Upande wa vijana, Maalim ametufunza sana sana, nami nimejifunza na nimechukua mafunzo hayo na kuwekeza. Nataka niwekeze vile vile niwapelekee vijana wetu kwamba wajikite mno katika suala la elimu. Maalim hakuwa mtu ambaye mjinga, alikuwa ni mtu mwenye maarifa ya kutosha. Hakuwa ni mtu ambaye mwenye kupoteza wakati wake katika mambo ya kipuuzi. Kwa hivyo mimi na waasi nawahusia vijana, watoto wetu na vijana wetu, na hili kwa hakika nalifanya kazi na nitaendelea kulifanya kazi kwamba wanatakiwa watumie ujana wao mwingi sana kuwekeza katika fani ya elimu, kwa sababu elimu ndiyo inayoibua maarifa. Na nikizungumza elimu nazungumza uwanja mpana hapa, nazungumza elimu zote mbili, elimu ya dini na elimu ya dunia vile vile, kwa sababu hatuwezi kuachwa nyuma katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni katika nyanja za sayansi, ikiwa ni nyanja za saikolojia, nyanja za jamii, ikiwa ni nyanja za uchumi, ikiwa biashara na mambo mengineyo. Mambo hayaendeshwi kifikra tu, mambo hayaendeshwi kimkumbo. Maalim, tukumbuke kwamba tokea utotoni mwake alizaliwa katika mazingira ya kimaskini vijijini, katika familia ya wakulima kama tunafahamu, katika kisiwa cha Pemba, lakini alijitahidi akaamini kwamba mkombozi wake mkubwa ni elimu, na tunafahamu ukiwa na elimu, elimu itakukomboa tu. Na yule yote ambaye hatapenda elimu kwa kuona labda elimu ni ngumu, labda njia ya elimu ni ngumu, sipate kucheza, hususan kama kwa watoto na vijana, basi atadhalilika tu ukubwani. Imam Shafi miongoni mwa maimamu wetu watukufu hawa, maimamu wetu wakubwa, anasema katika shairi lake, anasema waman lam yadhuq murra taallumi saa, yule ambaye hajaonja uchungu, shida, tabu za elimu walau kwa saa moja, tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, basi huyu ataibika kwa kupata udhalili wa ujinga maisha yake yote, kwa sababu mtu anakuwa mjinga ambaye hataki kujituma katika elimu atadhalilika tu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo hapa mimi naweza kuambia vijana kwamba hili swala la elimu kulitafuta hususan katika nchi ambazo tunazoishi hizi ni swala ambalo elimu ipo kabisa na kuna misaada mbalimbali, lakini kidogo kuna ugumu na tabu, na kuna baadhi ya vijana vile vile wanapoteza muda. Nafikiri hili ni funzo kubwa. Isitoshe vile vile swala zima la ujanani, mimi nimejifunza kwa Maalim kwa vijana kwamba unapokuwa kijana ndipo huo ndio muda ambao unatakiwa uwe una dhamira. Akizungumza swala la dhamira nakusudia you need to plan your objectives and your goals. Hapo ndipo kipindi au ndio marhala, ndio sehemu ambayo kijana anatakiwa awe na dhamira kubwa kule, ajue kwamba mimi nataka kufanya nini, mimi nataka kumaliza masomo yangu, nikimaliza nipate kazi, kisha nianzishe familia, ikisha vile vile nina mchango katika jamii yangu ninayoishi. Kwa hivyo hiyo ni goal, you have to set your goals, lazima uwe unapangilia haya mambo. Isitoshe vile vile inabidi nimefaidika kuwafunza vijana kwamba waamini kwamba wao vile vile ni watu muhimu sana katika jamii, kwa sababu Maalim alianza haya mambo harakati ujanani. Baada ya kumaliza masomo tu aliingia kufundisha, baada ya kuwa alihitajika na nchi yake, kulikuwa kuna uhaba wa walimu kama historia yake inavyosema. Baadaye akaendelea, dhamira ilikuwa pale pale, kwa sababu dhamira ilibidi kwamba alitii amri ya serikali, lakini ilibidi arudi tena kujifunza, kupata elimu zaidi, ili na yeye aweze kuwa na ile dhamira ya kuongoza na kuisukuma ile jamii ya nchi yake na kuiweka katika sehemu ambazo, kwa sababu kijana lazima uwe wewe unatoa mwangaza, ujifunze kupita wakubwa zako, vile vile ujifunze kutoka na vitabu mbalimbali, ujifunze kutokana na current situation, hali halisi ya mambo, halafu na wewe vile vile uwe mkombozi kama alivyokuwa Maalim. Kwa hivyo hili mimi limenitouch sana, limenifunza. Na la mwisho vile vile ambalo la msingi sana kwa vijana ambalo mimi nimejifunza na malengo ya kuwapelekea ni swala zima la kujijengea CV nzuri ujanani. Hili ni swala ambalo limemsaidia sana Maalim Seif. Ukikumbuka katika utendaji kazi wake utakuta kwamba hakuwa ni mtu ambaye ameonekana labda kuwa kwenye magengi au kwenye masuala ya uraibu, kwenye masuala ya kupoteza wakati. Alikuwa ni mtu ambaye unamhisi CV yake kwenye masomo, kazi, kaingia kazi hii, kachukua nafasi hii, kapelekwa huku, mpaka zile nafasi zilikuwa zikimjia yeye mwenyewe, wala hakuwa kuziomba, kwa sababu Maalim hakuziomba hizi nafasi. Mambo mengi hata katika interview, midahalo mingi anaulizwa, anasema nilichaguliwa, niliitwa, niliteuliwa. Kwa hivyo hakuwa ni mtu ambaye labda wa kujikweza, wa kupenda vyo, lakini kutokana na uchapakazi wake alivyokuwa kijana alikuwa na bidii, akaingia katika kamati kuu, akaingia kutoka kwanza CCM kipindi kile, akaingia katika special unit ya vijana ambayo walikuwa Wakikifanya kazi chama. Kwa hivyo si lazima mtu awe na mawazo ya kisiasa tu, lakini anatakiwa mtu awe na dhamira ya maisha na dhamira ya kuitumikia jamii yake na kuikomboa. Na vile vile kwa sisi Waislamu tuwe tuna dhamira ya kuacha urathi kwa dini yetu. Kwa haya machache na tukutane tena katika toleo jalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa shukran.